Majina yangu naitwa Mchungaji Jofrey Daudi na kukaribisha sana katika chaneli hii nzuri, mahali ambapo utajifunza vitu vingi sana. Katika asubuhi ya leo tarehe 14 siku ya Jumanne, ndugu yangu natamani sana niombe pamoja na wewe. Sasa unapoamka kabla hujaenda katika shughuli zote, jambo la kwanza ambalo utajitahidi kulifanyia kazi, zingatia hili. Jambo la kwanza katika asubuhi ya leo, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea. Omba ombi la kwanza liwe shukrani kwako. Kumbuka umeanza siku mpya, huna budi kutanguliza shukrani kwa Mungu wako kwa yale aliyokutendea. Amekupa uzima, amekupa afya njema, lakini pia amekulinda usiku kucha. Hivyo ndugu yangu, jitahidi sana sana sana. Jambo la kwanza kabla mambo mengine yote, mshukuru Mungu na Mungu atakubariki. Umwambie Mungu nakushukuru kwa kibali chako, kwa neema yako, kwa fadhili zako ambazo umenitendea. Basi naomba tuombe na Mungu atakubariki. Baba yangu mfalme, nakushukuru sana kwa neema na kibali chako. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa huyu mfanyakazi ambaye anakimbia kwenda kazini, asante kwa maandalizi yote ya siku njema, ikiwa ni leo tarehe 14 siku ya Jumanne. Na mkabidhi mjoli wako mikononi mwako Bwana, ukamfunike akiwa kazini, akiwa safarini, pengine akiwa katika shughuli zake. Bwana ukamfunike na mkabidhi mikononi mwako. Naenda kinyume na roho zote za kuzimu na mamlaka na ngome zote za mwovu shetani zipate kushindwa katika jina lako Yesu. Na mkabidhi mikononi mwako, roho za kichawi zishindwe, roho za majini zishindwe, roho za mizimu zishindwe. Bwana ukamwatamie kwa damu yako Yesu, mfunike kwa damu yako Yesu, kuanzia asubuhi hadi mchana hadi jioni. Pale ambapo Bwana atakaa umlinde, pale ambapo atasimama umlinde, pale ambapo atatembea umlinde. Ni katika jina lako Yesu Kristo mfalme Baba yetu tunaomba na kushukuru. Mungu akubariki sana. Leo tumeona habari ya shukrani na ndilo jambo ambalo Mungu ameniambia nikuombee katika asubuhi ya leo. Basi Mungu akubariki na kutakia siku njema, ikiwa leo tarehe 14 siku ya Jumanne. Mungu akubariki sana.